Idara zote, lakini kubwa zaidi wenyeviti wa serikali za mitaa, lazima tuheshimu utawala wa sheria. Wako baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa, yawezekana sio nyinyi, mnatembea na mihuri mfukoni. Yaani huko kwenye baa, huko barabarani, huko shambani kule unatembea na mihuri. Alafu mnakwenda kumalizana na watu, mnauza ardhi kienyeji. Mimi mkuu wa wilaya natembea sana, najifunza mengi kwa watu. Watu wananisimulia, hapa nimeuziwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hapa mwenyekiti alikuja akasimamia, hapa nimempa mwenyekiti hapa shilingi 400,000, lakini bado sijapata eneo, ananizungusha tu. Kumbe tayari eneo lile lile limeshauzwa kwa watu wanne. Kuna eneo Kibirizi hapa, kama unaenda hapo Kararangapo, kuna mtu mwenyekiti wa mtaa mmoja aliuza eneo kwa watu watatu. Mbaya zaidi, watu wawili wanafanya kazi sehemu moja. Huyu mkuu wa shule ya sekondari ya Kigoma, hapa Kigoma sekondari, yeye na dereva wake wameuziwa kiwanja kimoja. Maajabu ni kwamba wakati yule dereva wake anakwenda kuangalia hicho kiwanja, sasa bosi wake anakuwa yuko ofisini. Siku moja wakaamua sasa waende, bosi akamwambia, manake huyu mkuu wa shule anamwambia dereva, twende unipitishe, kuna eneo langu nikapande miti. So anakwenda pale. Sasa anafika pale dereva anasema na mimi hapa ni kwangu, na wewe ndio umeuziwa hapa hapa. Yaani unajua, namshukuru sana mkuu wa shule huyu wa Kigoma Sekondari, alitumia busara ya hali ya juu kuliko kumnyanyasa yule dereva wake. Alichokifanya akamwambia, sasa busara zituongoze. Wewe ulitoa shilingi ngapi? Milioni 2. Mimi nimeuziwa shilingi milioni 3. Acha nikurudishie milioni 2 na nakutafutia kiwanja sehemu nyingine. Hii ni aibu. Yule dereva wake akakubali. Sasa angalia, mkuu wa shule anamrudishia dereva wake hela kwa aibu. Ingekuwa mtu mwingine wangeanza kupelekana mahakamani, lakini nani kasababisha? Wenye viti wa mitaa. Na si hapa tu, maeneo mengi. Sasa kwenye utawala wangu nimekuja hapa, marufuku utawala wa kisheria usimamiwe. Mwenye eneo anauza, anakuja kwa mwenyekiti kumsaidia kujua ukweli wa hilo eneo, kwamba unayeuza ni la kwako, kwa sababu nyie mko kwa ajili ya watu. Na bahati nzuri yoyote, na nitangaze wazi, mwananchi yoyote anayekuja kununua, kama ni kuwekeza, kujenga shule, kujenga nini, kufanya nini, kabla hujanunua eneo, mshirikishe mwenyekiti wa mtaa na serikali yake, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, lakini uende mbali zaidi, mwenyekiti.
Mkuu wa wilaya, mimi naitwa Ali Yusuf Talango, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Kibirizi. Kwanza na mimi nasema nikushukuru sana, naomba nikushukuru kwa dhati kwamba ni DC pekee wa mfano, na siamini kwamba hekima hiyo au busara hiyo ni yako binafsi, lakini pia naomba niwashukuru wazazi wako wawili. Inawezekana pia na malezi waliokulea yamekupa hekima ya kuweza kuelewa kuishi na watu, kufanya kazi na watu na kuongea na watu. Ni kweli tumekuwa mara nyingi tunakutana na wakuu wa wilaya, lakini umekuwa ni mtu wa karibu sana kukipigania Chama cha Mapinduzi. Na Hussein, sisi ndio roho yetu, sisi ndio dhamana yetu, Chama cha Mapinduzi. Na ukisikia watu wanapiga makelele, hawapigi makelele kwa maana wanawachukia watu, wanapiga kelele kwa sababu ya kuangalia hatima ya baadaye. Sasa hivi tuko kwenye multi-party, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, kila mmoja ni kunyang'anyia, imekuwa kama vile nyama ya kiboko, kila mmoja anataka aondoke na mnofu. Sasa ukiona tunapiga kelele, tunatafuta nusra ya siku ya baadaye, kwamba tukisema tuseme koo lisikauki, tuseme kidogo watu watuelewe. Ndio maana unaona tunasema hivyo. Mimi nilikuwa na ombi langu hili moja tena, ili ombi na kuomba ulipokee na kulipeleka kwa RTO. Sisi pale Kibirizi hawa watu wa haisi na bodaboda wameweka stendi mbele ya ofisi ya chama, lakini lugha zao wale watu si nzuri. Leo DC wewe utakuja pale una mkutano na viongozi wa chama, watatoa matusi ambayo wewe mwenyewe yanaweza kukera, lakini ile sio stendi. Stendi ipo na stendi iko ni huku Mwaloni. Na ombi langu naomba, yani tukitoka hapa mwambie RTO awaambie Askari wake au ang'oke yeye mwenyewe, ile stendi ihame pale, pabaki wazi. Kwanza ni hatari sana kama itatokea ajali mbele ya ofisi ya chama. Sisi kwetu ni bango pale, kuna njia panda, kuna mtu anatoka Rasini, kuna mtu anatoka Kigoma, kuna mtu anatoka Bushabani. Kila wakati pale ni heka heka. Sasa serikali isije kashtuka baada ya kuwa mtu amekufa. Nadhani tushtuke bado mapema. Mimi nataka ile sehemu ibaki wazi, kuanzia bodaboda, kuanzia haisi zote pale zihame.
Sana Mheshimiwa DC, maana wewe ndio umekuwa ni Mheshimiwa DC wa kwanza kabisa kuita kamati ya siasa ya kata ndani ya ofisi yako. Maana hata Musa aliteuliwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa DC, Kibirizi uitazame kwa jicho la kulia. Kibirizi haipitiki. Kibirizi imebaki kuwa mashimo, tunakati kuna mialo, kuna bandari, kuna kila kitu. Lakini tumebaki tu kama vile tunaelea tu ziwani, hatuna pa kwenda, hatuna pa kupita. Hakuna mtaa hata mmoja unaweza kupita na gari ukapita zaidi ya barabara ya lami. Jambo la pili ni nizungumzie kuhusu swala la watendaji. Watendaji na wataalamu tunawaomba sana katika ofisi zenu, katika kuwahudumia watu, muwe mna lugha ambazo ni thabiti. Kuwe na lugha ambazo zinajenga, kwa sababu sisi ikifika 2024 2025 ndio tunahangaika na hao watu kukinadi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnapokuwa mnawajibu lugha tofauti, wao wanakitupia lawama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnatupa kazi ambayo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni waombe chonde chonde, kwa hiyo na lugha ambazo ni nzuri kwa watu wanaokuja kuwahudumia. Jambo la tatu, Mheshimiwa DC, Kibirizi, kituo cha polisi cha Kibirizi kimo ndani ya uzio wa TPA. Kwa hiyo wananchi wanapokwenda kutafuta huduma katika kituo cha polisi wanatozwa hela mlangoni. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa DC, kaa na watu wa bandari, mjadiliane hili jambo. Wana eneo kubwa. Kwa mfano kule Rasini kule kuna sehemu liko tupo ambalo la TPA. Wanaweza wakajenga wakatoboa mlango ikajengwa kituo cha polisi kwa ajili ya huduma wananchi. Kwa hiyo nikuombeni sana Mheshimiwa DC kwamba tembelea Kibirizi, tunakukaribisha sana Kibirizi. Na ikiwezekana ndani ya wiki hii ijayo kama kutakuwa una nafasi uje Kibirizi, tukutane pale, tukutembeze kata yote, uangalie mazingira ya mji wa Kibirizi. Baada ya kusema.
Wa Hasani Athumani, mwenyekiti wa mtaa wa Bushabani, kata ya Kibirizi. Kwanza awali ya yote nishukuru kwa kutuita, lakini pia nikuombee kwa Mungu aendelee kukuongoza utuite pia. Pale panapotokea changamoto utuone, wewe ndio mlezi wetu. Mimi nina jambo moja tu, kwanza la kushukuru, lakini jambo la mwisho ni kuombe mkuu wetu wa wilaya. Hapa kuna mgogoro kati ya Kigoma DC na Kigoma Manispaa, kwa sababu pamekuwa na changamoto ya ugomvi wa muda mrefu. Kuna mwingiliano kati ya DC, wanaingia wanasema huku ndio mpaka, na halmashauri manispaa tunasema sisi kule ndio mpaka. Ni kuombe mkuu, hapa wamekuwa wakishughulika wengi kulishughulikia hili, lakini kwa hekima zako naamini ukilishughulikia litaenda kufika mwisho. Asante.